Refresh.
Haya sasa, so tukirudi kwa upande wa Walimwengu Kitaani, Walimwengu bwana wana maoni yao na wana comments zao kuhusiana na hili ambalo tunalizungumzia juu ya hawa wasanii ambao wako nje huko maeneo tofauti tofauti duniani wakifanya shows tofauti tofauti, lakini pia wanaonekana ni wasanii ambao wanavutana vutana, wakichekana, wakibezana kutokana na mmoja wao au mwingine akikosa watu katika shows au akila buyu na vitu kama hivyo.
Ndio hivyo, matambo yamekuwa mengi, wanajinadi sana, kazi wanafanya sema wana kwa maneno mengi sana.
Wapunguze maneno.
Ya hivyo.
Sio sahihi hata kidogo.
Lakini si ndio inaitwa ushindani?
Au ushindani ndio hivyo, lakini sio sahihi hata kidogo. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako tu basi. Sasa mtu kupambana na hali yako, mtu unashindwa, ndo kama vile unampondea mtu tafuta kiki basi.
Zika kibongo unazingua ndio unanichanganya yani.
Miziki ya kibongo miayusho.
Miayusho unazingua.
Hapo nakuwa anaharibu kazi.
Amezingua.
Bongo Flava wanachanganya mani. Sema unawatupa kule tu.
Kwa muziki kiujumla mimi naona kama hawa wanazingua tu, kwamba na hiyo kipaji hamna hapa Bongo. Kwa vipaji viko mbele katika muziki, watu wasikiliza hata kina Davido huko, kina Tekno, kina nani.
Miausho tu.
Unawashauri nini sasa?
Wafanye kazi.
Sababu huwezi ukaenda mbele huko baada ya kufurahisha jamii yako ya TZ oda kampuni ili ufurahishe na jamii, afu baadaye tunakuja unazingua kwenye mtandao, kwenye like ya watu tunatuma ma comment nini. Sasa unafikiri jamii itachukuliaje na watoto wa nyuma aje wanaokuja?
Wafanye kazi, kila mtu angalau upande wake basi. Hivyo.
Lakini show zao unaziona wewe unasemaje? Zinajaza sijazi?
Zinajaza.
Mimi si watajua wenyewe mambo yao mwanangu. Mambo yangu yenyewe yananishinda.
Refresh.